Kiswahili sio Kigiriki wala kigeni kwa hapa Tanzania wala kwa bara la Afrika, wala soka sio kitu chochote, ila bali ni anasa ya watu mioyoni mwao. Nimesimama hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kilichonileta hapa sio bali tu furaha, ila bali mpira wa kandanda. Nazungumzia nini? Nazungumzia mpira wa miguu barani Afrika. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imewakutanisha Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa. Nazungumzia Afrika ya Kusini. Nyuma yangu ni mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa kwa ajili ya kuingia katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo utakaopigwa panapo dimba hili hili kwa ndani kabisa. Na majira haya ni majira ya saa 9. Kama unavyozidi kuona mashabiki wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuingia uwanjani kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huu. Ikumbukwe tu wametoa mzunguko kuwa ni bure Young Africans kwa ajili ya kujaza uwanja, na kama unavyozidi kuona watoto wadogo pamoja na watu wakubwa, wanaume kwa wanawake wako hapa. Vilabu mbalimbali vimeingia hapa, ikiwepo mashabiki wa Azam, Simba Sports pamoja na vilabu vingine wameingia hapa kwa ajili ya kuadhimisha kile ambacho kinasemekana kuwa ni Solidarity Forever. Kama unavyozidi kuona jezi mbalimbali za Young Africans njano pamoja na kijani ziko hapa zikitawala kwa wingi. Usalama ni mwingi zaidi kama unavyozidi kuona mashabiki wakiwa wamevaa jezi zao nyeusi pamoja na njano. Endelea kutufuatilia Ngaiza TV ili wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Na hapa kama unavyozidi kuona, waoneshe mashabiki namna gani ambavyo ni wengi kweli kweli, wakiwa wanaweza kuisherehesha siku yao. Hii ni Muda Day. Hii ni Muda Day. Hii ni Muda Day. Kama unavyozidi kuona Mudathir Yahya Abbas kutoka kule Zanzibar amepewa siku yake maalum. Young Africans wamekuwa na ile kivutio cha kumpa mchezaji jina kwa ajili ya mechi, na leo mechi ya leo imepewa jina kwa ajili ya Muda Day. Hii ni Muda Day. Mudathir Yahya Abbas kutoka Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, mama Kizimkazi. Mashabiki ni wengi kweli kweli. Kama unavyozidi kuona wanaume lika zote, wakina mama wako hapa, vuvuzela ikiwa hapa. Mechi ni saa 3 za usiku majira hayo ya Afrika Mashariki, na majira haya ni saa 9. Wanaendelea kujaa kwa wingi kweli kweli. Shabiki wa Arsenal, wa Chelsea naye yuko hapa kwa ajili ya kuunga. Uko poa? Shukran sana. Mashabiki mbalimbali wanaendelea kujaa hapa ndani uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Njoo tuongee kidogo hapa na shabiki mmoja. Njoo tuongee kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Niko fresh.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Naona umependeza kweli kweli.
Asante.
Naona umefika hapa mapema hii na mwenzako umekuja kwa ajili ya kuisherehekea Muda Day pamoja na mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi.
Ehe. Sana tu.
Nini unachokiona katika mchezo huu baada ya dakika 90?
Yaani naona magoli mengi. Magoli mengi na Muda Day lazima afanye mambo yake. Kupiga simu kama kawaida.
Hebu piga simu.
Halo. Halo.
Unampigia nani?
Muda.
Shukrani sana.
Asante.
Mashabiki wanaendelea kujaa kweli kweli. Tafute shabiki wa kiume ili tuweze kuongea naye. Hapa niko na baba, tuongee kidogo. Baba, mambo vipi?
Poa poa poa.
Uko poa?
Uko poa.
Simu mbona haziiti sasa?
Simu bado mpaka tuingie ndani humo.
Piga sasa kidogo wajue kwamba simu zinaita.
Mpaka tuingie ndani huko tujue matukio.
Shukrani sana. Endelea kuwa nasi Ngaiza TV ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Usisahau kusubscribe uendelee kupata habari motomoto za kimichezo na burudani. Langu jina ni Onesmo Ngaiza, nyuma ya kamera anafanya vitu vionekane ni Enos Junior Emmanuel.